Mapema Agasti 26, 2024, msanii wa muziki wa Singeli @Manfongo26 aliwasili Baraza la Sanaa la Taifa BASATA baada ya kufungiwa wimbo wake uitwao Umesikia, kutokana na wimbo huo kukiuka maadili. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeufungia wimbo huo wa Manfongo Umesikia kwa madai ya kukiuka maadili. Wimbo huo hautaruhusiwa kuchezwa kwenye vyombo vya habari au majukwaa ya burudani, na msanii huyo ameonywa kuhakikisha kazi zake zinazingatia maadili ya kitaifa. Sasa Manfongo aliitwa na Baraza la Sanaa BASATA, unaona, lakini bad enough hakuwa ameitika wito huo on time kwa sababu alikuwepo yuko kwenye tour mkoa fulani. Sasa jana Agasti 26 ndo kawasili BASATA, lakini majibu ambayo amepewa ya moja kwa moja ni kwamba ahakikishe mpaka saa 10 jioni awe amefuta kazi zake, kazi za wimbo huo ambao ni trend na ni current song kwa sasa hivi, Umesikia, kwenye platform zote ambazo alipandisha ngoma hiyo, basi ahakikishe mpaka saa 10 jioni amefuta wimbo huo. Sambamba na hayo, amepewa mwongozo wa BASATA, mwongozo ambao utampatia basi zile hinti ambazo BASATA wanataka wasanii wazizingatie katika utunzi wa mashairi yao. So hivyo tu kapewa pia faini ya papo kwa hapo, ambapo Manfongo hakuweza kuitaja moja kwa moja, lakini ni faini ambayo inatakiwa kulipwa ndani ya mwezi. Sasa you can see how industry ya Bongo Flava inaenda. Kwa hiyo jicho bado lipo kwa wasanii kwenye kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna ukosefu wa maadili umefanyika hapo, inakuwa ni chapu kuitwa na kuadhibiwa. Sasa wimbo huo wa Manfongo Umesikia, kuna baadhi tu ya maneno mawili matatu ambayo ndiyo yaliyomsababisha au ndiyo yaliyomponza, kama vile GIGY Money atiwa hatiani. Sasa atiwa, kwa nini uliweka gepu pale kwenye atiwa hatiani? Kwa nini usingesema GIGY Money atiwa hatiani? Sambamba na hayo, kuna mstari mwingine pia alisema Juma Lokole anapakuliwa. Sasa Juma Lokole anapakuliwa, afu baadaye ndo akamalizia na mama ntilie. Kwa hiyo maneno fulani hivi ambayo yameleta utata, either angeunganisha moja kwa moja yasingeleta utata. Kwa hiyo according to BASATA hili ni kosa la kimaadili, so Manfongo anatakiwa afute kabisa kazi zake kwenye platform zote na atoe hiyo fine. Mimi nakuachia video ya interview yake Manfongo hii hapa, uisikilize kutoka kwake mwenyewe yale ambayo anayaongea. Mwisho wa siku utacomment kupitia CFM Tanzania hapo chini, unaona Manfongo kaonewa au kuna ngoma ambazo mbona hizi ngoma kama za kufungiwa kabisa. Sasa Manfongo hapa kakosea nini na nini na nini? So unaweza comment kupitia CFM Tanzania. Langu jina ni Limi, ukiwa Instagram ukaandika limi_IP utakuwa umetisha kinoma noma.